Yeah.
Piano, baby.
Show me your body.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii tunakuja kuchambua nyimbo ya Yeye Mardin aliyotoa leo asubuhi na saa 1, na sasa hivi ina masaa 9. Niko na Amani Maswaga na Charlotte Ali kutokea hapa Canada kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Vipi hali ndugu zangu?
Salama salama.
Salama.
Tuko na Amani Maswaga. Amani Maswaga, vipi hali?
Fresh fresh, of course huku Canada hali ni nzuri kabisa, japokuwa kuko kama hali ya baridi baridi hivi kama mvua, lakini hali iko fresh, tunamshukuru Mungu, kila kitu iko fresh kabisa.
Najua Charlotte Ali umepata kuiona nyimbo ya Yeye Mardin Charlotte. Umeonaje nyimbo ya Yeye Mardin?
Nyimbo ipo kali kabisa yani. Yani ipo high level kwa sababu huyo mtu yani yupo very creative. Kwa sababu yani nimeona vitu ambavyo sijawahi kuona mbele kwa video nyingine yoyote hii.
Kama kitu gani zaidi sana ambacho uliona ukasema ako high level zaidi sana?
Vitu ambavyo nimeona ni vingi, ila kimoja kati ya hivyo vitu ni ile nani wanavaa magazeti ni stuff, vitu iko chini magazeti. Yani imefanya video ijione yani iko unique sana.
Ndio, wow. Vipi Amani Maswaga, wewe unaweza tuambiaje kuhusiana na video kali sana Yeye Mardin?
Video ya Yeye Mardin, kwanza nataka kwanza nimpongeze Yeye Mardin kwa sababu tukifahamu kuwa hii ndio itakuwa video yake ya kwanza kabisa kurelease. Na so far tumeona video imekuwa kali kabisa, amefanya kitu kikubwa, yani ni kitu cha kwanza yeye kufanya, ni video yake ya kwanza, lakini amekuja na ubunifu mkubwa sana wa kuonyesha kuwa anapoelekea yani ataenda fanya vitu vikubwa zaidi ya
Ndio.
Yeah,
hivi. Na ukiangalia ni kwanza napenda nimpongeze sana director aliyetengeneza hii video. Vile vile naweza napenda nimpongeze Yeye Mardin kwa ubunifu mkali ambao ameonyesha na kuonyesha yani style yake, yani so far video iko fresh.
Ndio, Spy.
Na ya natumaini yani ninapoangalia Yeye Mardin kwa sasa hivi na napoelekea, natumaini kuwa atafika mbali zaidi sana.
Ya
kabisa.
Yeah.
kabisa. Kabisa kabisa. Hata na mimi nilivyoona video ni kali sana, na pia tumpongeze director kwa sababu na mimi nimependa kwanza mwanzo wa video ulianza pale amepigwa kipara nini, video ilikuwa kali.
Ndio. Yeah.
Kuona hapo amebadilika kabisa, amekuwa na nywele nini, video ni kali kabisa. Mimi nimependa mtu aliyemvalisha kabisa, amejitahidi sana kwa mavazi, kwa sababu mavazi ni unique pia. Hata na mimi sijawahi kuona ile mavazi kabisa, ni moja moja tu, ni kama vile Alikiba akivaa nguo ni mtu mmoja tu, unaona kama hivyo.
Ndio, yeah.
Unaona, sijui kama wewe kuna kivutio gani ambacho ulikipata zaidi sana kwa ile video Charlotte?
Ni vitu vingi, ila kikubwa sana ni vile jinsi wamevaa outfit iko on top, nywele zao vile jinsi wana match.
Kama
That's wow man.
Wow, wow.
That's wow. Ya vipi Amani Maswaga?
Yeah, yani ile kala iko poa sana
Kala ya kichwani?
ya nywele. Yeah.
Oh, kala ya kichwani. Wow, wametia hadi kala kichwani.
Umeweka hujaona?
Nimeona kabisa, lakini si unajua kuna yani video ni kali na pia nyimbo ni nzuri sana. Yani nilikuwa nacheza sana hadi nimesahau kuona vitu vingine. Unaona? Kama hivyo. Na pia sijui kama Amani Maswaga unasemaje kuhusiana na video pia inaendaje na imekuwaje kwako zaidi sana?
Yeah. Kitu ambacho kimenivutia sana kwenye video, nilipenda zaidi sana yani kwanza jinsi alivyoanza na ile style ya kuonyesha meno ile kitu imenivutia sana, na the way jinsi alivyokuwa na anaenda na mdundo wa ngoma, ni kwa jinsi yani alikuwa anaenda vizuri, yani anafuata mdundo fresh. Na kingine ambacho kimenivutia zaidi ni ile style ambayo amevaa pale, ukiona alikuwa amevaa magazeti, ile sehemu ambapo alikuwa kwenye magazeti kama jinsi mtangazaji mwenzangu alisema hapo.
Kile kilinivutia sana, na vile video vixen naye pia ameplay part yake ya, yani amejiachia sana kwenye video, yani ameonyesha kitu kikubwa sana.
Ndio.
Yani hicho nacho, na vile vile nilipenda sana kule mwisho wale wa jamaa ambao aliwatumikisha sana kwenye video wale kule mwisho mwisho pale kule alikuwa kwenye ile pikipiki, na ukiona kulikuwa wajamaa sijui wale wengine walikuwa wamevuta sigara sijui wale ya so yani ubunifu mkubwa umefanyika sana kwenye ile video.
Ndio.
Yani naona Yeye Mardin yatafika mbali sana na hii video, natumaini kuwa itaenda kumtambulisha kimataifa na watu wengi watapata kumjua kwa amekuja kama na style ya kile ya Kinigeria vile, no?
Ndio.
Kabisa.
Unaona ya yani kama utafiri ni msanii kutoka Nigeria na ukiangalia kweli, unajua siku zote yani unaweza ukaona mwanzo wa mtu unakuwa ni mgumu, lakini Yeye Mardin imekuwa tofauti kwa video yake ya kwanza na kuonesha yani anakuonyesha kitu kikubwa kama kile yani hiyo inaonyesha kuwa Yeye Mardin atafika mbali zaidi na yani anapoelekea atafanya vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo amevifanya. Yani ni hivyo tu ambavyo vimenivutia zaidi.
Yeah, hata na mimi pia naweza gusia pale kwa Video Vixen. Video Vixen na ame play part kubwa sana kwenye nyimbo kabisa. Inaweza kuwa hata 70% hivi, kwa sababu amejituma sana na amejiachia sana kwenye video, na unajua uzoefu nao unacheza kwenye video, kwa sababu ule Video Vixen yani walichukua dawa Video Vixen watano walishindwa ile part, na ule ndo alikuwa Video Vixen ambaye mwenyewe amecheza part vizuri sana na wakachukuliwa.
Yeah.
Najua ule Video Vixen naye amechangia video kuwa kali, na pia director amechangia video kuwa kali, na mtu ambaye mwenyewe aliwavalisha ubunifu kama ule amefanya video ikuwe kali.
Yeah.
Unaona, mimi naweza penda sana kuona wa Video Vixen kama wanne watano wawe kama ule dada ambavyo yeye amejituma kwenye video kama hii, unaona amejiachia nini, ni kitu kizuri sana. Sijui kama mtangazaji wangu Charlotte anaweza semaje kuhusiana na Video Vixen.
Yule dada kwa kweli mimi siwezi nikadanganya. Kitu ambacho amefanya ni kitu kikubwa sana, yani jinsi amecheza, yani jinsi alikuwa anajiachia. Unajua vitu vingi ni kujiachia.
Ndio.
Yeah, so alikuwa anajiachia na enjoy muziki kabisa, yani nimefurahishwa sana.
Umefurahishwa sana na kucheza kwake zaidi sana. Mwisho wa video mlionaje mwisho wa video? Mimi nimependa sana mwisho wa video kule ambako amesema maneno fulani hivi video ikaisha. Wewe ulionaje? Nyinyi mlionaje watangazaji wenzangu?
Yeah.
Mwisho wa video mimi nimeupenda kabisa. Yaani vile gisa alimalizia neno la mwisho nilipenda. Imeisha vizuri sana muziki. Alafu jinsi walipokuwa nani kwa pikipiki and stuff. Yani ilikuwa ya yes, wow.
That's wow.
Yeah.
Vipi Amani Maswaga?
Yeah, of course kama gisi umeongea, yani mwisho wa video yani amemalizia vizuri, yani naweza nikasema kwanza mwanzo mpaka mwisho video ilikuwa ni kali sana.
Video ilikuwa ni kali sana.
Yeah. Yeah.
Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah.
Na kama hujaangalia nyimbo ya My Sisi, naomba sana uende kwenye YouTube ya Kaka Benja TV, uandike Kaka Benja TV utapata nyimbo ya My Sisi. Neno lako la mwisho Amani na Swaga na mtangazaji wetu Charlotte.
Yeah, tu niwakumbushe watazamaji ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi, niwakumbushe tu KB TV inakuja na vitu vizuri hivi karibuni, na yani wategemee kupata vitu vizuri kutoka kwa KB TV, na yule ambaye bado alikuwa haja subscribe anaweza akasubscribe tafadhali. Ya, na wale ambao walikuwa washa subscribe, big up sana, na tuko pamoja na tuendelee kuwa pamoja.
Asante sana, asante sana Charlotte, neno lako la mwisho kwa washabiki.
Naweza nikasema asante sana. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutuangalia. Na wale ambao hawajatuonaga, naweza nikapendelea wa subscribe, wa like na comment, wa share pia. Unajua tuna need support yao.
Oh.
Kama hivyo tu.
Wow. Hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Na usikose kuangalia nyimbo ya My Sisi, My Sisi, My Sisi Diana iko kwenye YouTube channel yetu ya Kaka Benja TV, na hii ni Kaka Benja TV online. Chao chao.
Piano, baby.
Show me your body,